Hapa Arusha. Lengo la kwanza ni kuwaletea wana Arusha Simba yao, kwa muda mrefu hawajaiona, yapata miaka 4. Tukasema haiwezekani msimu huu umalizike pasina wana Simba kuiona Simba yao macho kwa macho. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tukawaleta hapa kwa sababu mchezo huu ni mgumu, ulihitaji sehemu ambayo tutakuwa comfortable kumchinja KMC, na sehemu pekee ambayo tuliona tunaweza tukamfa, sababu KMC Dar es Salaam ametuzoea vibaya, tumepata naye sare 2. Kwa hiyo tukasema safari hii wacha tumpeleke Arusha, twende tukamnyonyoe, na hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na sababu ya tatu ilikuwa ni kuja hapa kwa ajili ya kupata ushindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi tumeupata, na sasa tunaangalia yajayo.
Sawa, ushindi mmeupata, lakini una kuelekea mchezo ambao umebakia, mchezo mmoja.
Hali mikakati ya usajili ikoje?
Je, mnaiona nafasi ya pili kwa ajili ya kushiriki klabu bingwa?
Mbona mmejipanga vibaya huku, hamna watu kabisa? Mkaeni vizuri, muwe comfortable na kazi yenu. Wewe dada pita huko. Wewe kaa.
Nitakupa namba yake, achana naye.
Yasinta, wewe kaa. Simuona mna vizuri. Mmekaa namna hii.
Umempendelea.
Kama mnahoji vitani. Relaxeni.
Sawa, na mnaiona nafasi ya pili kwa ajili ya kushiriki klabu bingwa ama ndio basi tena?
Ya, nafasi ya pili inazidi kuwa ngumu, lazima tuwe wa kweli. Ilikuwa ni lazima hapa tutoboi. Nafasi ya pili inazidi kuwa ngumu kwa sababu mpinzani wetu naye vile vile anazidi kuonesha makucha yake kwa maana ya kushinda kila mchezo. Ilikuwa ni kushinda na kushinda kwa idadi kubwa ya magoli ili kuweza kujihakikishia nafasi ya pili. Na ukiangalia leo sisi tumepata ushindi wa goli 1-0 na mwenzetu nasikia kapata ushindi mnono wa takriban mabao 5. Kwa hiyo manake ni kwamba mbio sasa za magoli zimeshakuwa ngumu, zinatuelemea kwa upande wetu. The only chance tuliyokuwa nayo ni katika michezo ya mwisho, sisi tushinde na yeye sio tena kwenye swala la kushinda, kwa sababu goal difference hivi sasa ni zaidi ya magoli 10, magoli 9. Inahitaji miujiza kusema kweli kwenda kumfunga mtu mabao 9-0 na mtu mwenyewe ni JKT Tanzania. Kwa hiyo the only chance tuliyokuwa nayo ni mpinzani wetu apoteze ama apate sare na mnyama ashinde. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu kiasi gani. Lakini yote kwa yote, jukumu letu kama Simba ni kujiandaa ipasavyo kwa mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kama tutapata matokeo mazuri na mwenzetu akapata matokeo mazuri akashika nafasi ya pili, maana yake ni kwamba yeye anakwenda ligi ya mabingwa na mnyama anakwenda kombe la shirikisho. Inakuwa ni failure kwa upande wetu, lakini hatuna budi, ni lazima tuipokee na tukajiandae kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kombe la shirikisho. Na inaweza kuwa ni nafasi nzuri zaidi ya Simba kwenda kujipanga vema kupitia michuano ya kombe la shirikisho ili kurejea katika ligi mabingwa Afrika. Wakati mwingine haupaswi kulazimisha sana, kwa maana lazima niende Champions League. Unaweza kwenda Champions League, kumbe timu yako bado haijakuwa na uimara sawasawa wa kushiriki Champions League. Kwa hiyo kama tutaangukia kombe la shirikisho, itakuwa ni nafasi nyingine tena ya kwenda kujipanga kwenye kombe la shirikisho na kujiandaa tena. TP Mazembe kuna kipindi alikuwa hayuko sawa sawa, akashiriki kombe la shirikisho akajipata, na baadaye amerudi ligi ya mabingwa Afrika na amefanya vizuri. Kwa hiyo haitokuwa shida sana kwa mnyama, japo sio malengo ya mnyama na sio hadhi ya mnyama kushiriki kombe la shirikisho, lakini kwa maana ya pointi ya kujipanga sio mbaya sana. Tujipange, tujiandae na misimu ijayo.
Sawa, usajili msimu huu umewasaliti kwa maana kwamba
Kuuliza zamu kwa zamu. Mwingine? Amna mwenye swali, nakuja tena kwako.
Hapo hapo tuzungumze. Wakati kuna interview moja ulifanya ukazungumza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao mnawataka ni Aziz Ki pamoja na Faisal Salum.
Tuzungumze kwanza kuhusu mechi. Mechi ya jeshi, mechi na maswali. Twende kwenye mechi. Tumemaliza?